Mtu mzima P Diddy tunajua ni moja kati ya mchizi au moja kati ya msanii kutoka kule Marekani ambaye ameendelea kuzitembelea pages za The Infotainment na kuhakikisha kwamba anaendelea kukichafua kinoma noma. We know that case ya P Diddy bado inaendelea na this time around it's like kama yuko mahabusu hivi, yuko chini ya uangalizi wa askari, yuko gereza moja kule nchini Marekani ambalo this time it's like kama mwambie hebu kaa hapo upumzike kwanza, tuangalie mambo mengine yanaweza kwenda vipi, si ndio? Sasa kuhusiana na issue ya P Diddy bana, tunafahamu kwamba it's like kama kesi yake bado inaendelea, wanasheria wake bado wanaendelea kumtetea kuhakikisha kwamba mchizi anatoka gerezani na kuendelea na maisha yake kama kawaida, si ndio? Lakini about P Diddy kuna harakati ambazo this time zinaendelea, kesi yake bado inaendelea kusomwa na wanasheria wake wanaendelea kupambana kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kukaa poa, si ndio? I know that kuna washikaji wengi sana wanampenda sana P Diddy. Inawezekana kuna wengine wanatamani sana kumuona P Diddy akiendelea kufanya kazi zake za muziki, biashara zake na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia tumeona the way ambavyo familia yake pia imeendelea kuwa kwenye harakati za kuwa na mashaka hivi kutokana na kwamba mchizi anatuhumiwa na makosa kibao ambayo pia it's like kama kisheria anakuwa anazingua big time. Sasa leo kwenye The Infotainment kwenye page namba 3 ameweza kusimama P Diddy na tunaambiwa pia kuna harakati imeendelea kwenye kesi yake. Tunaambiwa rapa Diddy au P Diddy, si ndio, anatakiwa kwenda jela maisha yake yote kwa makosa anayokumbana nayo kwa sasa, ambapo makosa matatu yametajwa na hakimu, na kosa namba 1 ambalo mshikaji wetu P Diddy anahusika nalo ni utapeli wa ngono, lakini pia kosa la pili ni usafirishaji wa binadamu na kosa la tatu ni usafirishwaji wa maudhui ya kingono. Just imagine. Lakini pia tunaambiwa makosa yote haya yanaweza kupata kifungo cha maisha. Yani it's like kama mchizi anaweza kwenda kifungo cha maisha kabisa kutokana na haya makosa ambayo yuko nayo. Mchizi this time around yupo kwenye gereza la Metropolitan Detention Center kule nchini Marekani. Ndio gereza ambalo P Diddy yupo na tunaambiwa pia atakuwepo kule mpaka kuhakikisha kwamba kesi yake imeweza kukamilika. Nikupitisha nyuma kidogo, achie kuzungumza kupitia The Infotainment kwamba P Diddy alihusishwa kwenye hizi harakati, lakini pia kuna mpenzi wake ambaye pia ni msanii wa muziki kutoka kule Marekani. Hapa namzungumzia Cassie, ni moja kati ya mwanadada ambaye aliweza kuzungumza pia. P Diddy kipindi ambacho yupo naye kwenye mahusiano, it's like kama alimdhalilisha kingono hivi. Kuna namna fulani ambavyo alitumia nguvu kuhakikisha kwamba anamdhalilisha mpenzi wake Cassie ambaye pia ni msanii wa muziki kutoka kule nchini Marekani. Lakini pia siku mbili tatu zilizopita kupitia peji za The Infotainment tulikusogezea mtayarishaji maarufu wa maudhui kutoka kule nchini Marekani, naye alisema kwamba P Diddy alishawahi kumhusisha na hizo harakati na nini, japokuwa ni mwanaume huyu. P Diddy akasema kwamba P Diddy alishawahi kumhusisha na hizo harakati za kingono na vitu vingine kama hivyo, kuhakikisha kwamba it's like kama anamchafua hivi. Na P Diddy amekuwa ni msanii ambaye ni icon kwa Marekani kwa muda mrefu sana, lakini this time around kutokana na hizi kesi ambazo zimeweza kuendelea, it's like kama zinamchafua hivi P Diddy na kumuonyesha kwamba ni mtu fulani wa hovyo. Unajua wasanii huwa tunasema ni vioo, yani msanii ni kioo cha jamii. So ukiwa na tuhuma kama hizi, harakati kama hizi ambazo zinaonekana hazijakaa smart, it's like kama watu wanaanza kukuona wewe ni mieyusho na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa wasanii Marekani, kama una mwanasheria na kama sheria inazungumza hivi, manake it's like lazima mambo yaweze kufuata mkondo ili kila kitu kiweze kwenda sawa. Na mpaka this time around amini kusanue tu kwamba P Diddy ameshaandika kama mara mbili hivi kuwekewa dhamana. Yani ashaomba dhamana mara mbili lakini zimepigwa chini na watu ambao wako kwenye sheria sasa kule nchini Marekani. Mahakimu wao wanasema kwamba it's like mchizi hataki kuachiwa kabisa kutokana na kwamba zile rufaa zake ambazo wanaziomba au hayo masuala ya kuomba kupatiwa dhamana na nini, it's like kama hayana mashiko hivi kutokana na vile vitu vingi ambavyo vinamhusu mtu mzima P Diddy. I know that kuna washikaji zetu ambao wanacheki The Infotainment pia wanaendelea kuenjoy muziki wa P Diddy back in days, lakini this time around tunajua kwamba it's like kama jamaa yuko chini ya uangalizi wa polisi na kuhakikisha kwamba kesi inaenda sawa au sio bana, lakini pia vitu vyote ambavyo wanatuhumiwa navyo vinaendelea kuchunguzwa ili kujua huyu mchizi alihusika na hizi harakati au it's like kama ni mambo fulani hivi. Lakini pia kama alihusika, I'm sure that sheria lazima ichukue mkondo wake. Tumeona wasanii kibao kule Marekani ambao mpaka this time around wako gerezani. Watu kama kina R. Kelly, umeona bana, nao walikuwa wanatuhumiwa na harakati kama hizi za masuala ya kingono na nini. Kwa hiyo it's like kama wanaichafua hivi Marekani na kuonekana kwamba hawaendi sana zile sheria ambazo zinazungumza. Kwa hiyo mtu mzima P Diddy bado yuko chini ya uangalizi wa polisi, na kama nilivyokusanua gereza la Metropolitan Detention Center kule Marekani ndo ambapo mchizi this time around ndo kama nyumbani kwake, yani yale majumba yake ya kifahari ameshayaacha. This Time yuko gerezani kuhakikisha kwamba anakaa mpaka kesi iweze kuzungumzwa na kila kitu kiweze kwenda sawa, ili ifahamike kwamba P Diddy alihusika na hizi harakati au imekaa vipi. Alafu baada ya hapo sasa ndo tutakuja kukusanua kupitia the infotainment what's poppin, ni kitu gani ambacho kinaendelea kuhusiana na mtu mzima P Diddy, msanii kutoka kule nchini Marekani.